Mimi ni mwajiriwa wa Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Ninaitwa Arodia Alex, ni mhidrojiolojia, niko ofisi ya Bonde la Pangani, ofisi ya Arusha. Tuna makao makuu Moshi na sub office nyingine Tanga, ila mimi niko kwa Arusha. Pia kwa banda letu tuko na taasisi zote za Wizara ya Maji, tuko na watu wa RUWASA, tuko na watu wa AUSA, tuko na watu wa ubora wa maji na pia tuko na watu wa chuo cha maji. Yes, kwa hiyo wote tuko hapa na huduma zote zinapatikana hapa. Niwakaribishe sana wananchi waje wajipatie elimu tofauti tofauti, waje waulize maswali, watatatuliwa changamoto zao kama ilivyokuwa ofisini. Wataalamu wote wako hapa. Yes.
Tunaelekea siku ya wanawake. Wanawake wamekuwa ni waoga kujiunga kwenye haya masomo ambayo ni yana technical issues ndani yake. Una kipi cha kuwaambia ili tupate wataalam wengi zaidi kama ambavyo wewe ulivyo?
Amina kabisa. Kipekee kabisa wanawake sisi ni jeshi kubwa, wanawake sisi ni imara. Tukiamua jambo letu kutoka rohoni, kikubwa ni kuamua kutoka rohoni. Tukiamua kutoka rohoni hakuna ambacho kinatushinda. Mimi niwape heko, si ngumu sana kama watu wanavyotamka. Sometimes unaweza ukatishika sana. Si ngumu sana, kikubwa ni kuweka juhudi, kikubwa ni kujifunza na kufanya kwa uweredi. Mimi ni washauri na niwape moyo kabisa, kama mimi nimeweza. Kwa hiyo kuna wengine wengi ambao wako kama mimi wanafanya na wako kwenye tasnia hii, tuko nao wanafanya vizuri kama mimi ambavyo nimefanya. Kwa hiyo tukimwangalia mama kama icon, na mimi anaendelea kunitia nguvu, na kuna wanawake wengi sana wanafanya vitu vikubwa sana. Hata ukienda kwenye masuala ya engineering, operation, na we have a lot doctors wanawake ambao ni bingwa. Kwa hiyo tuna icons za watu wanawake ambao wamevunja hizo limitation. Kwa hiyo mimi ni wasii wanaochipuka wafanye, waingie kwenye hizi tasnia. It is very very possible kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema niwatakie wanawake wote na wasichana heri ya siku ya mwanamke duniani. Wanawake sisi ni jeshi imara na tukiamua chochote tunaweza.
Asante. Hiki kilichokuwa kinafanyika ni kitu gani? Nilikuwa naona mtambo unapanda juu na kushuka chini,
Hii ni ile control tunaita head ambayo tunafungaga chuma hapa, ambayo chuma inakuwa ina urefu inaweza ikawa mita 4 mpaka mita 6, alafu chini inakuwa ina jembe au tunaita bit ambayo inacholonga, inakuwa ina meno inacholonga ambayo ndo inalima inachimba. So mnavoweka mzunguko manake hapa nakuwa ndo nasugua na chimba na
kama ni kwenye udongo sasa hapo.
kwenye ardhi. Of course kisima kinachimbwa, chini, kwa hiyo kufukua. Kwa hiyo hapo ninapokuwa naweka huo mzunguko maanake ndo naruhusu kuchimba. Na hii inapopandisha na kushusha ni wakati unapochimba, maanake kama nitachimba hilo eneo likishachimbwa maanake naongezea kwenda chini tena ili endelee kuchimba tena, endelee kuchimba tena, endelee kuchimba tena. Ikishaisha ile chuma ya niliyokuwa nimeunga, nitaweka spana, nitaruhusu chuma nyingine kuunga ili kufikisha ile kina ambacho kinatakikana. Aidha labda inategemea na utafiti wa hilo eneo imesema kisima kichimbwe mita ngapi. Kwa hiyo zile chuma tunavyounganisha ndio itatoa idadi kamili ya urefu wa kisima.
Na hiki kifaa kinaweza kuchimba umbali wa kiasi gani? Kinaweza kwenda chini zaidi umbali wa kiasi gani?
Zaidi ya mita 300. Kwa hiyo kuna kuseti ili kufanya shimo lako liwe straight, kwa sababu baada ya kuchimba kuna haya mabomba ambayo ndio kisima chenyewe ambacho tunaweka ndani baada ya kutua tumechimba tumepata maji. Kwa hiyo hizi tunaziita PVC casing ambazo ndo uhai wa kisima chenyewe, ndo kisima chenyewe ambao ndani yake kama unavyoona kuna aina mbili tunazoziweka. Kuna ambayo iko plain na ambayo ina matundu. Hii yenye matundu wakati tunachimba huwa tunachukua sample na tunaangalia namna kisima kinavyoendelea kuchimbwa. Kuna mita utafika utakuta mkondo wa maji. Pale kwenye mkondo wa maji ndo tunaweka hizi zenye matundu ili kuruhusu maji kuingia kwenye kisima ili utapoweka pampu uweze kupata maji. So hizi ni kwa ajili ya kuseti mashine yangu nikiwa nimefika site, maana ikija inakuja material anatembea. Unaona hizo jeki eh? Ya, kwa hiyo hii ni za kwa ajili ya kucontrol kwamba nikishafika ni seti kwamba eneo ndo hili na seti, na pia na kuangalia kwamba imenyooka, naangalia na hii pima maji yangu hapa. Yes, na hii ni water injection kwa ajili kama nataka kuweka vimaji kidogo kwa ajili ya kusaidia mzunguko kama kuna chochote technical wise. Kwa hiyo hizi zote hii kazi yake ni water injection, hizi kwa ajili ya kuseti mashine.
Utofauti wa huu mtambo na traditional ways ambazo tumekuwa tukizitumia kuchimba visima ni upi?
Of course hii ni nzuri zaidi kwa sababu iko advanced na unapata maji safi na salama. Ile traditional way mara nyingi inakuwa ni mita chache sana. Unakuta mita nyingine ni kama almost kama za choo. Sasa ukikuta eneo hilo pako congested na makazi ya watu, almost unaweza ukajikuta unasaki yale maji, unasaki maji ya choo. Kwa hiyo tuna device kitaalam kwamba ikienda deep zaidi unapata maji ambayo safi na salama, ukiacha hii kuchimba kwa nani chache. Na pia inapunguza kupata maji ambayo sio ya ubora. Maana haya maji ya juu mara nyingi yanakuwa yana contamination nyingi, na pia na usalama, kwa sababu ile inakuwa ni lishimo. Namna ya kulicontrol ni ngumu, unakuta wengine wameweka mabao, yani wameziba locally. Kwa hiyo usalama wake pia unakuwa ni mdogo. Na pia visima vingi vya local unakuta kipindi cha kiangazi maji yanakatika, kwa maana ya unakuta ni yale maji ambayo wanaita parched water, ni maji ya msimu, labda yananyonywa kwenye maji ya mvua yaliyopercolate, whatever the case, au ya choo na kadhalika. Lakini unavyoenda deep unakutana na mkondo halisi wa maji. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukatumia throughout the year na miaka nenda rudi. Kisima ni kati ya source ambayo ni ya kudumu kwa jamii zetu. Kwa hiyo mimi niwape ushauri kuwa na kisima kwa watu wanaofanya scheme kubwa, wenye project kubwa, ni kitu kizuri na ni source ambayo ni reliable. Yes.